Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana kwa mara nyingine tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali hapo wanazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo unafahamu ya kwamba klabu ya Simba inaendelea na michezo yake ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kuelekea dabi ya Kariakoo, wanapambana dhidi ya Coastal Union ifikapo tarehe 8 ndio watakwenda kukutana na Young Africans. Sasa katika mchezo wa Coastal Union, kocha mkuu Fadlu Davids ameweza kutangaza kikosi chake kitakachoanza katika mchezo huo, na nimekusogezea hapa kikosi hicho, utakwenda kujua nani ambaye anaanza kwenye kikosi hicho, ambaye amepewa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Kings Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Ebana, unafahamu ya kwamba kikosi cha Simba ambacho kimetangazwa muda huu na kocha Fadlu Davids, unaambiwa kuna wachezaji wameweza kupumzishwa kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, na wengine wameweza kupewa nafasi na wengine wana majeraha. Sasa twende kutizama kikosi hiko ambacho golini anasimama si mwingine ni Ali Salim ndo anasimama katika nafasi ya golikipa namba 1, huku golikipa ambaye tumezoea kuwa anapata nafasi ya kucheza hapa nazungumzia si mwingine bali ni Kamara. Yeye ameweza kupewa mapumziko mara baada ya kuweza kupata majeraha katika mchezo uliopita. Kwa hiyo Ali Salim ataweza kushikilia nafasi ya golikipa katika mchezo huo, huku nafahamu pia ubora wa Ali Salim ni moja kati ya golikipa mzuri ambaye ni golikipa namba 2 kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine ulitegemea labda kusikia jina la Aishi Manula, lakini mwalimu amempendekeza Ali Salim kuanza katika kikosi cha kwanza kwa siku ya leo, huku beki namba 2 anasimama si mwingine bali ni Shomari Kapombe. Unafahamu ubora wake, amekuwa na wakati mzuri kweli kweli na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Shughuli yake ni moja tu, kupandisha mashambulizi na kwenda kupiga zile krosi zake ambazo kila mmoja ameweza kushuhudia kwamba ni krosi ambazo zenye hatari kweli kweli, na kurudi kukaa kwenye nafasi yake vyema kabisa kuweza kulilinda lango lisiweze kupatwa madhara yoyote. Lakini kwa upande wa namba 3 atakuwepo kapteni mkuu hapa anazungumzia Mohamed Hussein katika upande wa mbavu ya kushoto akiendelea kuziba vizuri kabisa. Na unafahamu ya kwamba hapa anazungumzia sehemu nyingine bali ni Mohamed Hussein amekuwa na wakati mzuri kweli kweli kikosi cha Simba, moja kati ya mabeki ambao ni vitasa kweli kweli, wazi kuacha kumtaja hapa anazungumzia Mohamed Hussein. Lakini kwa upande wa namba 4 anasimama Hamza akiweza kuanza katika kikosi cha kwanza kabisa cha hapa nazungumzia si wengine bali ni hawa hapa nazungumzia klabu ya soka ya Simba Sport Club. Hamza anaanza katika nafasi ya beki namba 4 akiweza kuchukua nafasi hiyo. Kwa upande wa beki namba 5 Chemalon anakosekana, huku Okejepha akianza katika nafasi hiyo, ukiweza kushuhudia hilo likiweza kutokea. Lakini kwa upande wa namba 6 yupo Yusufu Kagoma akiweza kuanza katika mchezo huo. Unafahamu shughuli yake Kagoma amekuwa na wakati mzuri kwelikweli na kikosi cha Simba, nafasi inapatikana, uwezo unaonekana. Lakini kwa upande Wa namba 7 atakuwepo Kibu Dennis, nafahamu shughuli yake, mwendo wa mbio, mashuti na kasi, vyote utakwenda kuvipata katika mchezo huo dhidi ya Coastal Union. Huku upande wa namba 8 atakuwepo Fabrice Luamba Ngoma, unafahamu shughuli yake, miongoni mwa watu ambao wanapiga pasi nzuri kweli kweli, pasi za uhakika, pasi zenye macho, utakwenda kuzishuhudia zikiweza kutokea hapo. Lakini kwa upande unazungumzia wa namba 9 atakuwepo Leonel Ateba akiendeleza moto wake ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara kwenye swala la ufungaji. Lakini kwa upande wa namba 10 atakuwepo Jean Charles Ahoua akiweza kusimama kama namba 10 katika mchezo huu ambao unakwenda kupigwa dhidi ya Coastal Union. Lakini kwa upande wa namba 11 atakuwepo Elie Mpanzu, nafahamu ubora wake, ana goli moja mpaka sasa katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambayo alilifunga dhidi ya Azam FC. Weka maoni yako hapo chini kwenye kikosi hiki, wewe umekionaje kikosi cha Simba Sport Club dhidi ya Coastal?